Mzaliwa wa Kilimanjaro, tuko makao yetu makuu yako pale Kilimanjaro ya kanisa la Tanzania Arts of God Church, kwa Kiswahili kanisa la Matendo Makuu ya Mungu Tanzania. Nianze kwa kutoa shukurani kwa viongozi wote kwa vikundi vyao ambavyo sitavikumbuka, lakini kwa ujumla viongozi wote walioko ndani ya kambi niwape shukurani kubwa, na wananchi wote ambao mko hapa kambini na watumishi wa Mungu wote, Mungu awabariki kwa mambo yote ambayo mmeyazungumza mahali hapa, na polisi jamii na watu wote na viongozi wote, niseme ninawashukuru kwa kulia pamoja nasi katika msiba huu. Msiba huu ni mkubwa sana, ni mkubwa sana. Kwa kumalizia tu niseme nimeongozana na mwenyekiti wa kijiji wa serikali Makere, lakini pia nimeongozana na mwenyekiti wa chama, lakini pia nimeongozana na mwenyekiti wa chama kata, lakini pia nimeongozana na kijana wangu ambaye tumetoka naye Dar es Salaam. Katika mwezi ambao sitausahau ni huu. Mwezi huu kwangu mimi umekuwa mzito sana. Umekuwa mzito kwa sababu nimepata misiba minne kwa wakati mmoja ndani ya wiki moja, misiba minne. Na watu wote ni wa muhimu na watu wote ninapaswa niwepo. Kwa hiyo nilipopata taarifa za Joshua kwamba ameshalala katika Bwana, nikiwa ninaitisha kikao cha haraka cha kamati kuu ili tuweze kujadili taratibu za kuja huku. Mchungaji wetu anaitwa Charles ambaye ni rafiki sana na Joshua ambaye amefariki, mke wake akafariki. Tukiwa tena tunaendelea na kikao,
Hapo hapo mchungaji wetu
mchungaji wetu mwingine anaitwa Elia,
naye ni rafiki
ni rafiki sana wa marehemu Joshua, mtoto wake akafariki. Kwa hiyo sasa tukaanza kukaa kikao cha kujipanga. Joshua ameondoka, mchungaji Chale mke wake ameondoka, mchungaji Elia mtoto wake ameondoka. Sasa tufanye nini? Wenzangu akaniambia, askofu mkuu, wewe uende kwa askofu wa kule Kigoma, katibu mkuu aende kwa mchungaji Elia ambaye mtoto amefariki, makamu askofu mkuu aende kwa mke wa Charles, wa mchungaji Chale. Kwa kweli nilianza safari kujipanga kufika huku. Nimesafiri kwa sababu safari ya
kutoka Dar es Salaam
kutoka Dar es Salaam mpaka kuja hapa nafikiri mnaelewa ni mbali. Nikiwa na kijana wangu gari ikatuharibikia njiani, tukafanya matengenezo makubwa sana.
nikiwa na
Tumekuja tukalala Nyakanazi. Sikuweza kuchukua kibali Dar es Salaam kwa sababu ilikuwa ni weekend, kibali cha kuingia kambini. Lakini kwa sababu viongozi wa huku mliniambia nikifika tu hapo kuna vibali nitapata na viongozi wa hapa wa eneo hili la Makere na hasa mkuu wa makazi. Kwa sikuwa na wasiwasi, namshukuru Mungu jana nimeingia hapa jioni. Lakini ikiwa katikati njiani, kwa wale ambao mmesikiliza vyombo vya habari, napata simu tena ya shemeji yangu amefariki.
Yaani mdogo wangu, ya mdogo wake na mke wangu. Wale ambao mmeangalia kwenye vyombo vya habari, yule anaitwa Samueli John Nyerere ni ndugu yake na mke wangu. Kwa hiyo nikawa kwenye maswali, nikawasiliana na Makongoro Nyerere kwa sababu mke wangu ni mjukuu wa Mama Maria Nyerere. Kwa hiyo nikawaza sasa nirudi Dar es Salaam au niendelee kuja Nyarugusu. Nafikiri mnaweza mkaona hapo unakuwa umechanganyikiwa sasa. Nikawasiliana na baadhi ya viongozi wa serikali, wengine wanaompenda Mungu na wanaojua kusimamia haki, wakaniuliza, kwani wewe ulikuwa umeamua unaenda wapi? Nikamwambia naenda Nyarugusu. Kaniambia basi nenda kamzike askofu, maana askofu hawezi kuzikwa na mchungaji. Kwa hiyo wewe nenda.
Alafu
Baada ya kupata ushauri huo akaniambia
pia kwa huku hamna shida, wataendelea kuzika.
kwa huku wataendelea, kwa hiyo wewe nenda huko. Kwa hiyo hivi ninavyoongea mke wangu yuko kwenye msiba mzito wa ndugu yake, lakini mimi nimesema yote na yote, wacha nije nipumzishe mwili wa ndugu yangu Joshua na tumtukuze Mungu kwa maisha mafupi aliyoishi hapa duniani. Hili sitalisema kwa mapana sana, nitalisema kwa kifupi. Muda wangu natakiwa saa 9 nitoke hapa, ndivyo nilivyoambiwa, lakini kwa wale mnao rekodi rekodini tu, lakini ndivyo ilivyo. Naomba niseme hivi kwa sababu huu ni msiba na kwa sababu kibali cha kuingia hapa sikupewa na mkuu wa makazi wala sikupewa na mratibu wa zoni, wote siwafahamu, lakini namshukuru Mungu kwa sababu alikuwa amekusudia nifike hapa. Leo asubuhi nilikuwa kwenye mikakati ya kuwasha gari na kugeuza kurudi Dar es Salaam, lakini kwenye saa kama sikosei saa 3:30 saa 4 nikapata simu kutoka ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Nikaambiwa usirudi Dar es Salaam, tafadhali ingia kambini, nenda kahifadhi mwili wa mtumishi wa Mungu. Nilipopokea hivyo nikasema sawa, nashukuru kwa sababu ofisi ya Rais imetoa kibali hicho, basi na mimi nitakwenda. Nikapiga simu nikaongea na mwenyekiti wa kijiji, nikaongea na mwenyekiti wa chama, nikawaambia kwa sababu kibali ni cha maneno na hakuna cha maandishi, naomba niende na nyie, twende na nyie, kama nitakataliwa basi. Kwa kweli nikawapa taarifa, tukakubaliana. Kwa muda mfupi nikapata simu kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Kaniambia, Ikongo, tafadhali tunakuomba usirudi Dar es Salaam, nenda kamzike ndugu yetu askofu. Sasa ninachotaka kusema hapa kambini ni hiki. Tunaweza tukawa tunafanya kazi ndani ya serikali, wako watendaji, wako wanaopatikana kwa njia ya uchaguzi wa kisiasa, lakini wapo pia wanaoteuliwa kutokana na nafasi mbalimbali, japo uteuzi wa mwisho ni wa Mheshimiwa Rais. Naomba niseme hivi, pamoja na kwamba mimi naweza nikatumwa nikafanya kazi nikafanya makosa, lakini sio serikali imenituma kufanya makosa. Unaweza ukatumwa ukafanye jambo fulani kwa nia njema na ukafata taratibu za nchi na uongozi wa nchi na sheria za nchi, ukakosea, lakini sio serikali nia yake ukosee. Sisi kama binadamu huwa tunakosea. Sasa mimi niseme hivi, Sitaongea mengi, kwa kifupi tu niseme yote yaliyotokea tangu nimefika jana mpaka leo, kwa baadhi nimeyasamehe, mengine tutayashughulikia kwa taratibu. Lakini ombi langu kwenu, naomba mtu yoyote aliyoko kambini, eleweni neno hili. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja, inawapenda, inawaheshimu, inawajali na haina makusudi wala nia mbaya kwa ajili ya kuwanyanyasa. Kama serikali ingekuwa haiwataki, wala wasingekubali mkae hapa. Mpo hapa kwa sababu ya nia njema ya serikali. Mpo hapa kwa sababu ya matakwa ya serikali na nia njema alionayo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mpaka hapo naomba mtu yoyote, hata kama atatokea ni kiongozi yoyote akafanya makosa, naomba usimuhusishe kwamba ni serikali imemtuma. Kuna watu wengine wanaweza kufanya vitu vyao ni vya kwao, ni vya kwao, sio vya serikali. Wala msio na mawazo labda serikali ina nia hiki na nia hii na nia hii. Hapana. Sasa kwa kusema hayo basi, naomba niseme kwenye msiba huu, ofisi ya rais na ofisi ya waziri mkuu na ni waziri wa mambo ya ndani wako na nyie, wanawapenda. Rais anawapenda, waziri wa mambo ya ndani anawapenda. Mimi amenitumia message, amenipigia, ameongea na mimi. Waambie hao watu nawapa pole sana, nawapa pole sana. Na mimi kama Mtanzania na mmoja wa viongozi kama askofu mkuu, naomba niseme serikali iko pamoja na sisi. Kanisa letu la TAGC limesajiliwa kisheria. Vibali vyote mwaka jana wakati wanafanya ukaguzi sio nani, nilivituma vyote. Lakini hebu niunganishe hapo na kumfahamu Bwana Asende. Kuna mtu mmoja ameongea hapa, mtumishi wa Mungu kuhani, kamtaja Mzee Petro Sanja. Mzee Petro Sanja ambaye tumemzika akiwa na umri wa miaka 158 miezi michache iliyopita hapo Makobola. Yule mzee mimi nilikuwa simfahamu, lakini mwaka 2002 nilipigiwa simu nikaitwa Dar es Salaam. Mimi babangu ni Mchaga wa pale Kilimanjaro. Babangu ni Mchaga Kweka. Sinatoka katika familia ya Mangi, wanaita machifu. Lakini mamangu ni Mushi, wanaitwa Mushi, wanatoka huko Kongo, japo mimi sipajui ni wapi. Japo sipajui ni wapi. Sijawahi kwenda. Lakini nataka niseme hivi, nilipokea simu ya mtu ambaye nilikuwa simjui, Mzee Petro Sanja. Nikaitwa Dar es Salaam. Kuna maneno mengi Mzee Sanja aliniambia. Yule mzee alikuwa mtumishi wa Mungu, ndio watu wa kwanza kupokea habari za uamsho barani Afrika miaka hiyo mingi sana. Na kama nilivyowaambia, tumemzika akiwa na umri wa miaka 158. Nafikiri wengi wale ambao mlikuweko mnaelewa. Sasa mwaka 2017, 18 hapo katikati, nikapokea tena simu nyingine kutoka kwa Joshua. Akaniambia nataka kuja kukuona askofu. Nikamwambia karibu. Akaja mpaka Kilimanjaro. Ndugu yangu huyu tulikaa naye, tuliongea naye, lakini singeweza kumpokea haraka. Ilibidi kwanza nimuulize Mzee Petro Sanja, kwa sababu Mzee Petro Sanja kama hamjui, wakati ameamua kurudi nchini Kongo, aliyekuwa anashughulika mambo yote ni mimi hapa. Aliyekuwa anamchukua na kumpeleka ofisi ya rais ni mimi. Aliyekuwa anashughulika mambo yote ya kiserikali mimi, nikishirikiana na kina Na kina Grayson Badatu ambaye sasa hivi ndio askofu mkuu wa TFC, kanisa la International Pentecostal Fellowship. Kwa kifupi, tangu nimemfahamu Joshua amekuwa mwaminifu kwenye vikao na wachungaji wanampenda, hasa wachungaji wa kanisa letu wanampenda. Sisi kama kanisa la TAGC tumepoteza mtu. Kwa hiyo niseme tu kwamba pamoja na haya yote yaliyoongelewa hapa, ninazo risala chache tu ambazo nimezipata. Kama na wewe mlisoma kikundi fulani mlisoma, basi zile risala nitazihitaji ziletwe hapa. Kwa hiyo kama mtakuwa hujaleta basi mtaleta baadaye. Utaratibu wa kuzika, nilipogundua mambo yameenda hivi na kule na tunabishana na nini na nini, ikabidi niwaombe wachungaji kuanzia mchungaji Yakobo na wenzake, naomba kwa sababu hapa ni nchi nyingine. Kwa hiyo naomba mpange taratibu zote, alafu mkifika mkimaliza ndio mniachie. Sasa nashukuru kwa hapa nilipopewa, na nimalizie kwa kusema Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu. Viongozi wote wa serikali jisikieni vizuri, wale wakuu wa makambi, sijui wenye viti wa serikali, wa chama, jisikieni vizuri, na watu wote jisikieni vizuri. Msiba huu umetupa kujifunza vitu. Darasani sio lazima ukae tu na kalamu, lakini mambo yanayotokea mbele kuna mambo tunajifunza. Haya nilikuwa naongea kama kiongozi wa kanisa na kama mtumishi ambaye nimepitia hayo yote. Malizie kwa kusema tuwasamehe viongozi wetu ambao wana tabia ambazo sio nzuri, na mahali popote wanapowakwaza naomba muwasamehe, na pale wanapojibu vibaya wasameheni, wasameheni sana, na Mungu atawabariki mno. Wale ambao wamezidi viwango, tutaongea na viongozi watusaidie. Unajua wakati mwingine unaweza ukachukua bolti, ukachukua nati, unataka kuifunga kwenye mbao, kumbe sio ya kwenye mbao, kwenda kufungiwa kwenye chuma. Kwa hiyo kikubwa sio kutupa bolti, hapana. Unaweza ukatafuta, bwana, hii haifai hapa, labda hii namba 12 nafunga, lakini inatakiwa itafute namba 12 mwenzake. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu mwingine yuko hapa, anaweza kuwa ni mkuu wa makazi na nini na nini, yawezekana kuna mahali Mungu amempangia pa kwenda kufanya, sio hapa. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndio anajua atakachokifanya. Ninachoweza kuongea mimi ni tumsamehe na tuwasamehe wote. Na hata mimi nilikuwa nimejisikia vibaya sana kuandaa gari kwamba narudi, lakini yote yameisha na Mungu awabariki sana. Haleluya. Mnayo furaha. Viongozi wangu wa serikali mjisikie vizuri kabisa. Hata mnapoingia kambini, hao watu wanawapenda na kuishi tuishi kwa amani. Nimependa sana hawa viongozi waliokuja hapa wa polisi jamii. Wamesema cha muhimu ni amani. Sawa jamani, eh? Asante sana. Sasa naomba niingie kwenye neno la Mungu. Hayo yote nilikuwa naongea, sasa nataka kuingia kwenye neno la Mungu. Amen. Nitahubiri kifupi sana. Kifupi sana. Na baada ya kuhubiri, kitakachofuata ni kwenda mahali pa kuzika. Pale pa kuzika nako sitahubiri. Kwa nataka nimalize kila kitu hapa. Sawa jamani, eh? Msio na wasiwasi. Kwa utaratibu ule ambayo kiongozi wa maombi sijui yuko wapi? Karibu ndugu yangu, naomba uje huku. Natamani sana kuwa karibu na wewe. Wewe ni mtu wa muhimu sana. Wakati nahubiri, hata ukikaa hapa kwenye kiti changu nitafurahi zaidi. Mletee na Biblia yake, alafu utampa na mic. Hawa watu mimi huwa nawaficha kwenye koti langu. Haleluya. Unaweza ukajiuliza kwa nini Ikongo anacheka cheka na furaha nini? Hapana, ndio kawaida yangu. Sawa jamani, eh?
Na wengine tulikuwa nao kule Kasulu wakiangalia roho nani sura yangu wanaona imebadilika, huyu mtu mbona ana mabakabaka na nini. Lakini sikuwa hivi. 2018 nilitekwa, nikapigwa sumu, nikatupwa nyuma ya Ikulu, nikaokotwa na jeshi la polisi. Nimetibiwa mpaka sasa ngozi yangu imeanza kurudi na sumu mwilini imeisha. Sasa hivi mimi ni mzima. Nina ushuhuda mkubwa lakini siwezi kuuongea. Ukiandika kwenye YouTube yako, andika Bishop Ikongo kwenye YouTube itakuletea kila kitu. Ukitaka kujua kwenye siasa mimi ni nani, andika Bishop Ikongo kwenye Google, itakuletea mambo ya siasa, mambo ya kilimo, mambo ya biashara, mambo ya kuhubiri Injili, kila kitu utapata pale. Nimezaliwa wapi, lini, kila kitu kiko pale. Niko wazi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nataka nihubiri kwa kifupi sana na nitaomba mnisikilize vizuri. Kuna watu wanalia, kuna watu wamekuwa wakilia. Sasa nimesimama mimi Ikongo, naomba usilie tena. Nitaomba tutumie muda huu kutokulia. Wale waliokuwepo kwenye msiba kule Kigoma mjini, kuna msiba fulani nilikuwa nazika na watu fulani walitoka huko kambini wakaja. Mnakumbuka nilitoa nafasi ya kulia lisali moja kwanza, alafu ndio tuendelee na mambo mengine, ili kama ni kulia tulie wote, tukishamaliza kulia ndio tuendelee. Lakini sasa hatuwezi, wengine wanalia, wengine hawalii, alafu wengine wanataka kutoa taratibu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliongea jana na mke wa marehemu Mama Askofu, naomba jipe moyo sana, na nilimueleza jana, na kanisa letu liko pamoja na yeye na hatutamwacha. Na nafikiri sasa hivi sababu ya kuja na hawa viongozi wa serikali ni ili kwamba wao wanamtembelea huyu mama. Kwa hiyo huyu mama atakuwa karibu na watu wengi, na ningeomba tu ajipe moyo, ajue yeye sio mama wa mtu mmoja, ni mama wa wengi. Sijasikia mtu anasema amina. Haleluya. Naomba tuombe sana na tutamaliza, sababu sitaki kuchukua muda mrefu. Naomba nifungulie kitabu kile cha Yohana 6, John chapter 6, Yohana 6, naomba unisomee
6:1.
mstari wa 63a, 63a peke yake.
Okay, mstari wa 63 peke yake.
Ndio.
Roho ndiyo itoayo uzima, mwili haufai kitu.
Asante, inatosha. Naomba wote turudie kwa pamoja. Sema hivi: Roho ndiye atiaye uzima,